Na yale ambayo hamfanyi nini, waambieni serikali yao inafanya nini. Msikae kimya, uchaguzi unakuja. Mtatumia nguvu kubwa sana kuwaelewesha watu vitu ambavyo mngewaelewesha kwa muda mrefu. Waelewesheni watu. Kama kuna mradi wa maendeleo unafanyika kwenye kata yako, muite afisa mtendaji, muombe afisa mwenye idara husika aje atoe ufafanuzi kwa wananchi, akusaidie wananchi waelewe wamekusudia kufanya nini pale. Msirudi nyuma. Na mkurugenzi, maafisa wako wanapoombwa na madiwani kwenda kutoa ufafanuzi wa masuala mbalimbali ya kimaendeleo, waruhusu waende. Wananchi wasipoelewa, kuna watu watapeleka misconception kule, watu wa mislead. Na wananchi wakishakuwa misled, hakuna chochote kitafanyika tena. Nadhani mmenielewa vizuri. Mchukue hatua. Na madiwani itisheni vikao. Katibu wa CCM yuko hapo mkoa. Ana dharura, katibu wa wilaya upo. Diwani wako ambaye hafanyi mikutano ya wananchi, tusione mapendekezo ya 2020. Futa kabisa. Wananchi ndio kipaumbele chetu. Haiweze mkuu wa wilaya anapigiwa kura, mzee wangu simama. Huyu mkuu wa wilaya anapigiwa kura. Kwa nini kila siku yuko kwenye matatizo yenu kule? Wewe unataka kuniambia huyu mkuu wa wilaya ana uchungu na wananchi kuliko nyinyi mliomchagua diwani? Tena sawa.